Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, innama nnasu kalibili lmia, kwa hakika wanadamu ni sawa na kundi la ngamia 100. La takadu tajidu fiha rahila, inawezekana katika kundi hilo ukatafuta ngamia mmoja wa kumfanya kipando kizuri na ukakosa. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii imezungumza kwa kinaya, imezungumza kwa fumbo. Yani usione kundi kubwa la ngamia, kundi kubwa la wanyama ukadhani kwamba wote mle ndani ni safi. Unaweza ukawa na kundi la wanyama 100 ukatafuta mnyama mmoja tu umfanye kipando, umkamue maziwa, umchinje na ikashindikana. Sasa hivyo ndivyo walivyo wanadamu. Unaweza ukaliona kundi kubwa la wanadamu ukadhani kwamba hili ni kundi jema, lakini kumbe ndani ya kundi lile ukamkosa hata mtu mmoja ambaye ana maadili mema, ana yale matakwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia, anaamiliana vizuri na familia yake, anaswali swala zake tano kwa wakati, anafanya ibada zake zinazotakiwa, ana tauhidi ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii hadithi inatufundisha tusiangalie wingi wa watu, bali tufahamu watu katika tabia zao na mienendo yao. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie na atupambe katika wenye tabia njema. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.